Mato na mambo mengineyo. Kwa hivyo naiomba bodi hii ifanye kazi zake ipasavyo.
Ushauri huo umetolewa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakati wakichangia mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria ya chakula, dawa na vipodozi, sheria namba 2 ya mwaka 2006. Wamesema kumekuwa na udanganyifu mkubwa unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara wasio waadilifu wanaoingiza bidhaa hizo bila ya kuzingatia ubora, muda wa matumizi na usalama wa afya za watumiaji, ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakiathirika kiafya.
Lakini mchele huu mheshimiwa, huwa mara nyingi unapoingia katika nchi yetu unakuja vizuri, baadaye nafikiri kwa utaalamu wa wafanyabiashara, sisemi wote, baadhi yao huwa unaubadilisha mapolo wakiona kama una expire date inakaribia, wanaobadilisha mapolo na kuweka mapolo mapya kumbabaisha mtumiaji.
Akiwasilisha maoni ya kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati hiyo, mjumbe wa kamati hiyo Mheshimiwa Ame Haji Ali akaishauri Wizara ya Afya kuiandalia bajeti ya kutosha taasisi hiyo ili iweze kutekeleza kazi zake kwa ufanisi wa hali ya juu.
Kuishauri wizara kukipa meno chombo hichi ili kikitengee bajeti ya kutosha ili kiweze kutekeleza majukumu yake kama yalivyokusudiwa.
Akiwasilisha mswada huo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema marekebisho hayo ya sheria yataifanya taasisi hiyo kuwa na muundo mpya wa kuwa wakala wa serikali mwenye dhamana ya kudhibiti ubora na usalama wa chakula, dawa na vipodozi kwa kuzingatia mapendekezo yaliyowekwa na nchi za Afrika Mashariki.
Madhumuni ya marekebisho haya leo ya sheria hii ya chakula, dawa na vipodozi kwa lengo la kuanzishwa wakala wa serikali ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia na kudhibiti ubora na usalama wa chakula, ubora na usalama na ufanisi wa dawa za binadamu na mifugo, na ubora na usalama wa vipodozi kwa hasa wakina mama na vifaa tiba.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.